Hani'an lakum ayuha as-saimun, hani'an lakum ayuha as-saimun, hani'an lakum ayuha as-saimun. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana muallimana Muhammadar Rasulullah salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi. Ayuha almu'minun, usikum ma'a nafsi bitaqwallahi marratan ukhra azza wa jalla. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kama ilivyo haki kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Nini maana ya rehma kilugha na kisheria? Tumo ndani ya kumi la rehma, tunapaswa nalo walau kwa dakika mbili tatu tuligusie. Rehma maana yake ni nini? Waumini wengi tumeingia katika mkumbo wa kumi la mwanzo la rehma, lakini wengi miongoni mwetu tunaiacha kumi hili, lakini tuko miongoni mwetu wengi tunajipamba kwa kumi hili. Mwenyezi Mungu, wale ambao tunaliacha tujalie tulifikirie kumi hili, tuliendelee kwa mabavu yote, na wale ambao tunajijua thamani ya kumi hili, insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuzidi kujua thamani ya makumi haya, na Mwenyezi Mungu insha Allah tumalizie Ramadhani yetu tukiwa salama salimini, ilhali tumekubaliwa thawabu zetu. Arrahma, rahma manake ni nini? Maulama hawajaacha kitu katika kuzungumza kumi la Ramadhani, ikiwa ni la mwanzo, ikiwa kumi la Ramadhani la pili, ikiwa kumi la Ramadhani la tatu, hawajaacha kitu. Hii ni kuwaraghibisha Waislamu ili warudi wamtafute Allah tabaraka wa taala kwa mnasaba wa makosa aliyoyatenda katika miezi ya kawaida. Wako wanaosema ni Ramadhani tu ndio tumeambiwa ndani yake kuna neema zimeshehenika. Wanasema maana arrahma lughatan arrafqi wal'abthi walihsak. Rehma maana yake kilugha ni kule mja kujikurubisha na kujipendekeza. Unajikurubisha wapi na kujipendekeza wapi? Kujikurubisha huku na kujipendekeza huko, lazim ujue unajipendekeza kwa nani, si kwa mwingine, ni kwa nani? Ni kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini nini maana rehma istilahan kisheria? Nasema inna rahmata istilahan, hakika ya rahma kisheria, an ta'budu Allah, ni kule kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wa itquhu Allah, na Allah kumwacha huru mja wake na kummiminia mapenzi yake na mahaba yake. Yani Allah kumwacha huru mja wake na makosa yake na kummiminia mahaba yake na kummiminia mapenzi yake. Swala ni nani asiyetaka mapenzi ya Allah? Hakuna asiyetaka mapenzi ya Allah. Ikiwa hii ndiyo maana ya rehma, kwa nini tumejiweka mbali na hii maana Waislamu? Ni mwezi wetu wa kuchuma. Wallahi, usimbashirie mwenzako moto, utapata jima mbele ya Allah. Usimbashirie mwenzako moto ya kwamba kwa makosa aliyoyafanya Mungu akusamehe wewe. Hapana, Allah peke yake ndiye mwenye sifa kusamehe. Anasema Allah turudi kwake, na hizi ndio rehema zake. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, la, limekuja tamko taqnatu min rahmatillah. Ewe Muhammad, wewe waambie waja wangu mimi wale ambao walikuwa wanafanya israf, wananiasi mimi, wasikate tamaa kutokamana na rehema ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Allahu akbar. Allah anasamehe dhambi zote kwa pamoja. Kama haitoshi, Allah kaweka nuni taukidi kunako aya hii. Nuni taukidi ikisimama mbele yake, tamko ambalo linakuja lina uzito wake. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuba jamia. Tena innahu huwa al-ghafurur rahim. Aina waqafna ma'a hadhihi al-aya ayuha al-mu'minun? Wapi tumejiweka na hii aya? Allah anasamehe dhambi zote kwa pamoja. Kwa nini? Alwajibu alaina an naudu ila Allah, ni wajibu juu yetu turudi kwa Allah Waislamu. Walau fa'alna dhanba alfa marra, hata kama tumefanya dhambi 1000, wa miliona marra, hata kama ni milioni moja. Kwa nini? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, la, limekuja tamko la katazo, wasikate tamaa, warudi kwangu nitawapokea. Sambamba na hilo, anasemaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi sahihi? Inna Allaha yabsutu yadahu billayl. Allah ana tabia mmoja miongoni mwa tabia zake Allah tabaraka wa taala, Hunyanyua mikono yake wakati wa usiku, liyatuba musia nahara, kupokea toba za wale ambao walimuasi wakati wa mchana. Hakadha, hivyo hivyo Allah yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musia al-layl, hunyanyua mikono yake wakati wa asubuhi ili kupokea toba za wale ambao walimuasi wakati wa usiku. Hata tatlu shamsu min maghribiha, nafasi ya aina yake Uislamu, mpaka pale ambapo jua litachomoza kutoka magharibini kwake, yani yaumul qiyama. Tunasubiri qiyama ndio turudi kwa Allah. Ni wakati sasa, ni wakati sasa Uislamu. Hakuna ambaye anajua lini atabaki hapa. Hakuna aliyefunga mkataba na Allah kwamba ataendelea kusurvive hapa, atadunda ajionyeshe kwa Allah ni nani. Hakuna. Ikiwa wewe ni mfalme, ikiwa ni waziri, ikiwa ni rais, ni raia kawaida, ikiwa ni kiongozi wa kawaida, lazima utaingia katika jahazi moja. Nahnu sanadkhul fi ina'atin wahidan, tutaingia kunako chombo kimoja. Wasaiquna wahidan, dereva wetu ni mmoja. Nani? Malakul Israil, ndo ataendesha chombo hicho. Aina waqafna ma hadha alkalam, tumejiweka wapi na haya maneno matakatifu Waislamu? Alwajibu alaina an naudu ila Allah, turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ramadhani kesho kutwa inaondoka. Inaondoka vipi Ramadhani ilhali hujasamehewa na Allah tabaraka wa taala? Asbabu za rehma ni zipi? Ambapo ni khutba yetu tunamalizia ya pili. Ni zipi sababu za mja kupewa rehma ya Allah tabaraka wa taala? Al-Imamu An-Nawawi anasema la kwanza al-ikhlas, mja awe na ikhlas katika matendo yake. Huyo ni Imamu Nawawi anasema lazima ikhlasi itawale katika matendo ya mja. Pasi na kuwa na ikhlasi mwanaadam, basi hakuna rehma ataipata. Ikhlasi ni ipi? Uswali kwa ajili ya Allah, ufanye ibada kwa ajili ya Allah na sio kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au fulani ya kuone watu waseme fulani anaswali bwana. Hiyo itakuwa bado hujaingia katika swala zima la ikhlas, na rehma itakuwa mbali na wewe. Allah situjalie kuwa miongoni mwa hao. Lakini vile vile Tabarani anasemaje baada ya kuwa na ikhlas? Nasema muftiratu saimun, ni kuwafuturisha wale ambao wamefanyaje, wamefunga. Unachotoa kwa ajili ya Allah, fanya investment mwanaadamu, wekeza. Usiwekeze kunako mambo ya lahwi, mambo ya mpira, mambo ya hanasa. Leo malasa fi shadidi, kuna watu wamo ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani watafanya maegesho kwa watu wao, wanawaambia haswa kwa makumi haya matatu kidogo niwache pembeni, ninajichuma chuma kwa ajili yako ya Ramadhani. Si mke wake huyo, ni banati wa nje tu, hawara wake, kimada hicho. Yani watu wanajipinda kwa ajili ya Ramadhani, hajui kama atamaliza Ramadhani yuko hai, yeye anajipinda mwezi mtukufu Ramadhani kuitafuta fedha ili akamgharamikie mtoto wa mtu, akamhinyishe siku ya Idi. Ayuha almu'minun, rehma kwa misingi hii hatuwezi kuipata. Usije ukajizima data kwamba wewe ni kijana, umri wako bado unadai utaishi milele. Usijihadae. Innal mautu babun wa kullu nasu sayadkhulu, hakika ya mauti ni mlango na kila mtu atapita. Wal mautu ka'sun wa kullu nasu sharibu, na mauti ni sawa na maji ya kunywa, kama namna na jinsi ambavyo huwezi kupitwa na masaa 24 bila ya kunywa maji na huwezi kusurvive, lazima mauti utafanyaje na wewe utayaishi. Lau kanat dunya tadumu li ahliha, laiti ingelikuwa dunia ina tabia ya kuwadumisha wakazi wake, wallahi lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya, kipenzi cha umma huu mpaka leo ingelikuwa bado ana survive. Aina Muhammad? Laqad sabaqahu almaut, alishachukuliwa na umauti. Kwa nini? Almautu wajibun, mauti ni wajibu kwa kila mtu, ni faradhi, huna njia ya kuweza kukikwepa kifo. Utabakia tukiwekewa ulinzi mzuri, kuwekewa mapambio kwenye kaburi lako, lakini kusaidie nini? Hii ni sababu ya pili Waislamu ya kuweza kupata rehema ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tumalizie sababu ya tatu ambayo pia hii ni muhimu na ni muhimu zaidi, qiyamul layl, ni kusimama kisimamo cha usiku. Miongoni mwa hayo kisimamo cha tarawehe. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, inna fil layli la sa'atan, hakika ndani ya usiku kuna muda maalum haombi mja amru min amri dunya au al-akhirah, jambo la kidunia au la kiakhira, illa a'tahu Allah, isipokuwa Allah humtimizia shida zake mwanadamu. Wa fi dhalika kulla lailatin, na maombi haya yanafanyika siku zote ambazo nazijua mimi na wewe. Tukeshe usiku, Tusimame kwa ajili ya Allah, tutafute huu muda maalum wa kumuomba Allah shida zetu. Wangapi tumekwama na maisha, wangapi akili hazifahamu, wangapi vyuma vimebana, wangapi mambo yanaenda mrama. Tusimame kwa ajili ya Allah. Qiyamu tarawih, kisimamo cha usiku, ndio muda wake Waislamu. Huu ni muda wa kuchuma. Ulishafanya dhambi miezi mingapi Waislamu? Huoni haya basi miezi hii tu, mwezi mmoja tu, hauoni aibu? Basi tuone aibu mimi na wewe. Tuna madhambi ambayo tumeyafanya batinan wa dhahira, ya siri na dhahiri. Na hapa hakuna uimamu wala ushekhe, kila mtu ana makosa yake, kwa sababu lau kama Allah tabaraka wa taala ataweka screen ya kila mwanadamu kumsoma mwenzake yale alijificha katika kifua chake, tutakimbiana wallahi, tutakosa imamu hapa mbele, tutakosa imamu na maamuma, tutakosa mashekhe mji huu na miji mingine, tutaulizana mpaka shekhe yule kumbe anaruka ni mchawi, ni siri yake hiyo. Sasa ya siri na dhahiri Waislamu yadhihirishe kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kama haitoshi, innahu huwa al-ghafurur rahim. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie kheri zake, atupe baraka zake, atujalie miongoni mwa wale ambao tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa makumi matatu, hali ya kuwa tunapata kwa mnasaba makumi haya matatu yalivyo katika neema zake. Wasallu wasallimu ala imamil mursalin. Laqad amarakum Allahu ta'ala bis-salati ala an-nabi kama qala azza wa jalla fi kitabihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. وارض اللهم عن الخلفاء أربعة كرام الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا وتقبل قيامنا وتقبل ركوعنا وتقبل سجودنا. اللهم تقبل صلاتنا وتقبل قيامنا وتقبل ركوعنا وتقبل سجودنا. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا. يا ولي نعمتنا وملاذ عند كربتنا، اجعل نقمة أعدائنا بردا وسلاما علينا كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب جهنم، وقنا عذاب الليل، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب المنكر وناكر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا ربكم وأنتم موقنون بالإجابة، وادعوا ربكم وأنتم موقنون بالإجابة. قوموا إلى صلاتكم.